Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana inayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya Diamond Platnumz kuwaita Konde Genki, Migambo Genki, Team Konde wamemkalia juu, wamemkalia kooni. Wameamua kuja kufunguka kuhusu Diamond Platnumz na kauli yake hiyo na kudai ya kwamba anachokifanya sio sahihi, anachokifanya sio sawa. Wakagusia na kusema kwamba kijana, ukiwa nyumbani kwenu ukaona sasa umekuwa unaweza kwenda kujitegemea na kuanzisha maisha yako mengine, kwani ni kosa jamani? Mnawasaidia ili waje wawe watumwa wenu, sio kweli. Timu Genki wamekataa hilo, wamekuja na kumshushia kipondo kizito kwenye komenti wamekuja wakafunguka mambo mazito sana kumhusu Diamond Platnumz na hiyo kauli yake ya kusema kwamba sijui Zuu ataenda kuanzisha kundi gani, yani lebo yake itakuwa sijui inaitwa Zoo Gang kama ilivyokuwa kwa Harmonize ambayo yeye anaiita Mgambo Gang. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao wakizungumzia issue hiyo. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba imagine Festiboni ndo imagine Festiboni akufanyie hayo ndo maana jamaa hawezi sahau na hakuna msanii yeyote aliyewahi kumzingua kama Harmonize, msanii wake kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye bado haja move on, akaweka emoji za kucheka, mbona Kajala ame move on jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti Mgambo Genki. Huyu hapa akaja akasema kwamba kazingua Germany na USA. Akaweka emoji za fire akasema jilazi zitawaua jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Diamond ni Mswahili sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waite Mgambo Genki huko. Lakini huyu akaja akasema kwamba angekuwa loyo urafiki bado ungekuwepo hadi leo, ila ni nia yake alitaka kumpoteza jamaa. Hapo sasa ndo vurugu zilipoanzia. Aliomba hela akapewa, wai nongwa tena jamani. Akaweka emoji za kucheka. Mondi acha uswahili, tulia, dawa ikuingie kenge wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani huyu jamaa mziki umemshinda, umemshinda, umeshamshinda, amebakiza uswahili mwingi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa boga la Makonde, sawa boga la Makonde wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu unamchokozaga we mwenyewe wakati unajua mwenzio kichwa ni kibovu. Pale unaposubiri Konde wangu afanye kitu chochote anakukalia kimya tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamaa Mswahili sana, ila Konde anampa wakati mgumu sana Sadala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mwenyewe ulisaidiwa, we mwenyewe ulisaidiwa kuma wewe ulipotoka ukaanza kujiita Simba wakati ulikuwa nyau matako yako mama yako malaya. Oh? Eti matako ya mama yako malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja tu tushushe nyimbo nyingi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa mshamba sana, yeye ndo alisema waache hizo mambo wafanye mziki, leo ndo nini sasa anafanya au ndo kusema kaishiwa. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mkundu, kinachomsumbua ni ushamba na kutokusoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni udhaifu wa moyo tu. Sasa unataka nini? Kwani mtu kutoka kwenda kujitegemea kutengeneza ufalume wake ni kosa? Kwani mtu unamsaidia ili iweje? Baadaye siapige hatua atoke alipo aende mbele zaidi? Kwani hata yeye mpaka leo hapo alipo si alisaidiwa na watu? Mbona hayupo nao na hawamsemi vibaya? Jamani, msitusaidie ili tuwe watumwa, msitusaidie ili tuwe watumwa wenu, tusaidieni ili twende mbele. Akaweka emoji za kushukuru. Usimsaidie mtu Ili baadaye aje awe mtumwa wako. Msaidie mtu ili aende mbele, asonge mbele. Huyu alimaanisha hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Chibu kichwa chake kimejaa jina la Makonde tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi kwani ukiwa kijana mkubwa mwenye kujiweza na ukatoka nyumbani kwenu kwa wazazi wako kwenda kufanya maisha yako na kujitegemea mwenyewe ni kosa jamani? Maana sijawahi hata siku moja kusikia Harmonize akiongea neno lolote baya dhidi ya Diamond, ila siku zote yeye ameonekana mbaya, pumbavu kabisa domo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha maneno yake, Aache maneno yake, mbona Bob Junior kamsaidia alafu hajawahi kumsaidia yeye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mondi ukiacha kuwa msanii wa mziki, huyu jamaa ni muigizaji pia. Ila Diamond Platnumz akiacha kuwa msanii wa mziki ni muigizaji pia. Hizo ni baadhi ya komenti za Team Konde wakimsakama vibaya Diamond Platnumz. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.